Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Naam, hii ni Uhondo Online TV. Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia yote mazuri yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali. Kama huja subscribe Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata yote ya kimichezo ambayo tunakufikishia. Na hii ni dondoo. Hapa tunaligusa goli la wekundu wa Msimbazi Simba ambalo limefungwa jana katika dakika 89 kupitia Rally Bwalya kwa mkwaju wa penalty. Bao hilo likipatikana kwa njia ya Bernard Morrison. Juma Ramadhan alimfanyia mazambi Bernard Morrison kama namna ambavyo inaonekana hapa. Sasa kabla ya goli hili, kabla ya mazambi na goli pia kupatikana kupitia Rally Bwalya, wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wamiliki wa mpira kama namna picha hiyo inavyokuonyesha, ikiwa ni dakika ya 86 sekunde ya 30. Alikuwa ni Enoch Inonga Baka akiwa ndiye ana mpira wakati huo. Wachezaji wa Simba wote waliokuwa katika eneo la mbele, kwa sababu Simba hapo walikuwa wanatafuta bao, maana yake timu lazima ipush kuelekea mbele. Kwa hiyo wachezaji wote wakawa wapo mbele huku wakiwa wanasubiri mpira. Kwa maana hiyo unaweza ukaona namba 1 hapo kuna mchezaji mmoja wa Simba na wa Polisi, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa hiyo hapo tayari kulikuwa kuna wachezaji wote wa Simba ambao wako mbele wakiwa wamekabwa. Lakini Bernard Morrison katika namba 4 unaona alikuwa yuko Bernard Morrison na mlinzi wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo Enoch Inonga Baka anataka kulazimisha, kwa maana ya huo mpira haukuwa unastahili kuchezwa na hawa. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anastahili kucheza, na mtu huyo si mwingine alikuwa ni John Raphael Bocco, kama namna ambavyo picha hiyo inakuonesha mpira ukiwa tayari umepigwa na Enoch Inonga Baka ukiwa uko juu, John Raphael Bocco akiwa kwenye hilo duara jekundu kama namna unavyomuona hapo. Wakaongezeka wachezaji wengine, akaongezeka mchezaji huo ambaye ni namba 1, namba 2 na namba 3. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu wengine wa Polisi Tanzania wameongezeka nje ya wale watano ambao walikuwa wamewakaba baadhi ya wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kwa kuongezeka kwa hao na wale watano, jumla yake wanakuwa 8, na kuna mwingine unaonekana huku pembeni kuna kwa wachezaji takriban 9, na yule wa juu ambaye alienda kupress kwa kina Baka anakuwa ni mchezaji wa 10. Kwa hiyo kwanza, wakati mpango wa penalty unakuja kupatikana, wachezaji wote 10 wa Polisi walikuwa wako golini kwao, yani wote walikuwa wako nyuma. Na Simba ukiangalia idadi ya wachezaji wao, ukiwatoa wawili, ukihesabu wawili ambao walikuwa ni Enoch Inonga, ukiangalia wale watano anakuwa ni 7, John Raphael Bocco anakuwa 8, na kuna mchezaji mmoja hapo anaonekana kwenye hii naniliu ya magoli hapo inayoonyesha hapo chini, mchezaji wa Simba pia hapo mwingine anaonekana. Kwa hiyo kuna wachezaji takriban 9. Kwa hiyo kwa dakika jinsi ambavyo zinaonyesha na shambulizi lilivyotengenezwa, maana yake Simba walikuwa wanalazimisha wapate bao. Cross imepigwa, mtu ambaye alikuwa amekusudiwa zaidi hakuwa ni mwingine zaidi ya John Raphael Bocco. Mpira umefika kwa John Raphael Bocco, huyu hapo ameruka juu na watu wawili. Na ukiangalia baada ya kuruka juu, Bernard Morrison wakati anaenda kwenye box alishajua mpira umemlenga John Raphael Bocco, ndiye atakayeucheza. Kwa hiyo alichokifanya Bernard Morrison, alienda kutafuta space wapi ambapo atapata nafasi endapo ikitokea John Raphael Bocco akiwa ni wa kwanza kucheza mpira, yeye awe wa pili. Lakini pia akatafuta space hata ikitokea mabeki wakiucheza, hata yeye atakuwa ni katika hilo eneo jirani kama mpira utakuja katika upande wake. Kwa bahati nzuri wa kwanza kucheza akawa ni John Raphael Bocco, akaupiga kuelekea pembeni. Wakati ameupiga kuelekea pembeni, Juma Ramadhani akawa anauhitaji mpira, Bernard Morrison akawa anauhitaji mpira. Lakini wakati mpira unatoka kwa John Raphael Bocco kuja kwa Bernard Morrison, aliyekuwa anauona zaidi kati ya Juma Ramadhani na Bernard Morrison ni Bernard Morrison. Kwa hiyo Morrison akawa alishauona mpira kwa haraka zaidi na akawa amejua kabisa nitaucheza kwa namna gani. Baada ya hivyo, unaona kabisa Juma Ramadhani ameenda kulazimisha, kwa maana ya Morrison akatanguliza kichwa, yeye ameenda kuweka mguu, na mwisho wa siku ikawa ni madhara kwa Polisi Tanzania, ukapatikana mkwaju wa penalty ambao Rally Bwalya akapiga upande wa kwa maana ya upande wa kushoto wa Metacha Boniface Mnata, na Boniface Mnata akachagua kuruka upande wa kulia. Hivi ndio namna ambavyo goli la Simba lilivyopatikana, kwa maana ya walijua wanahitajika kupush, wakatengeneza mazingira. Ukiangalia namna ambavyo Bernard Morrison alijitengenezea mazingira, ukirejea kwenye picha ambayo kwanza alikuwa amekabwa, lakini akaweza kumhadaa mlinzi kwa maana ya kusoma mazingira ya mchezo, na mwisho wa siku ikawasaidia. Hii ni dondoo ya goli la wekundu wa Msimbazi Simba la hapo jana, mazingira ya penalty, namna ambavyo yalivyopatikana. Hii ni Uhondo Online TV, hakikisha una subscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia. Niliyekupitisha katika chambuzi hii ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Mini Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama huna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.